Mwani wa kijiji cha Chwaka kisiwani Unguja, Salama Abdalla amelalamikia bei ndogo ya zao hilo ya shilingi 300 kwa kilo na kudai bei hiyo haiwakomboi wakulima wa mwani kwenye umaskini. Akizungumza mbele ya naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Stella Manyanya, mkulima huyo ameiomba serikali kupandisha bei na kufikia shilingi 2,000 kwa kilo ili waweze kubadilisha maisha yao kiuchumi.
Angalau basi kile ifike 2,000 basi pia afadhali. Unatoka huko pwani ukija zako hapa una mwani wako unakausha, siku ya pili yake unaenda zako pwani, unajua hapa umeacha chochote.
Akijibu malalamiko hayo, Manyanya ametoa wito kwa wataalamu kufanyia utafiti zao hilo ili liweze kutumika kwa matumizi mbalimbali ikiwemo dawa za binadamu, hali itakayoliongezea thamani zao hilo.
Ndio mwani lazima tuhakikishe kwamba tulifanyie kazi hili zao la mwani, na bahati nzuri wanasema kwamba linaweza kuliwa, linaliwa vipi, liangaliwa hata namna ya kutengenezwa kama chakula, lakini pia katika viwanda vyetu vya madawa, ili sasa kuona kwamba sisi wenyewe tunakuwa ni soko namba moja. Lakini nimejifunza kitu kingine kizuri kwamba huu mwani una mahusiano na madini ambazo zinawezesha.